Mikakati ya serikali katika kupambana na athari za ukame ambao uliathiri zaidi ya Wakenya milioni 5 mwaka 2022 itakuwa kipaumbele kwa Wakenya wengi, hususan walioathirika zaidi. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kupungua kwa mvua ya vuli mwishoni mwa mwaka 2022 kuna maana kuwa huenda athari za ukame zikawa mbaya zaidi mwaka huu. Lakini waziri wa Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano anasema serikali inajitahidi kupunguzia Wakenya makali ya njaa. Ngina Kirori ana mengi zaidi.
Eneo hili ambalo limeathirika na ukame ni mfano mmoja tu wa hali ya maisha ya wakazi wa Kilifi. Wanawake hao wanatembea kwenda kutafuta maji, bidhaa ambayo imeadimika zaidi kutokana na kiangazi. Kupata chakula pia ni changamoto kubwa.
Chakula unaweza ukapata leo mchana, siku mbili ukalala, siku ya tatu ukapata. Na tatu tunasema vile tunakuwa sema tufanye nini? Haya, tuende hivyo hivyo, unapata kidogo unaweka kwa tumbo.
Shirika la Msalaba Mwekundu limesema huenda changamoto ya ukame ikawa mbaya zaidi mwaka huu.
We expect, of course, surface temperatures to increase, and therefore the little rains which were received the other day to maybe exacerbate the situation even further.
Kwa sasa wakazi wameweka matumaini katika mvua ya masika mwezi wa Machi. Serikali inasema hali hii siyo ya kawaida na wizara husika inatafuta suluhu ya kuwasitiri Wakenya sehemu kame.
This committee, together with my ministry and the National Drought Management Committee, is also tasked to come up with long-term measures for drought resilience. We know this is not the last drought in life. We will in future have droughts, but we would want to come up with long-term measures and sustainable resilient measures.
Kwa kaunti ya Turkana, kipaumbele sasa ni kudhibiti athari za ukame kwa kuongeza uzalishaji wa chakula.
Our workforce also, which is behind me here, is also expecting that the year will start with a lot of good flow from the exchequer, so that we deliver to the people of Turkana in terms of projects, in terms of even ensuring that the food production is done in Turkana County.
Zaidi ya Wakenya milioni 4.3 walifunga mwaka wakihangaika chakula kutokana na athari za ukame. Ngina Kirori, NTV.